Tarehe 28 mwezi Julai, dunia inaadhimisha siku ya ugonjwa wa homa ya ini. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO katika taarifa yake ya mwaka 2021 kuelekea siku ya kimataifa ya ugonjwa wa homa ya ini ilisema kila sekunde 30 mtu mmoja anafariki dunia kutokana na ugonjwa wa homa ya ini. Ugonjwa wa homa ya ini ni hatari, lakini bado umma haujawa na taarifa za kutosha kuhusu athari zake. Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanaweka juhudi za haraka kwa ajili ya kutokomeza homa ya ini, na malengo ya umoja huo ni kuhakikisha ugonjwa huo tishio unakoma ifikapo mwaka 2030. Aina za homa ya ini ni homa ya ini A, B, C, D na E. Japo aina zinazotambulika zaidi na hatari zaidi ni B na C, yaani Hepatitis B, Hepatis C, kwa sababu iwapo mgonjwa hatopata tiba ya haraka dhidi ya aina hizi mbili anaweza kupoteza maisha. Aina hizi mbili za ugonjwa huo, njia za maambukizi zinafanana na zinaweza kuenea hata kwa mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake. Wataalamu wanasema homa ya ini ya B maambukizi yake ni mara 100 kulinganisha na virusi vya ukimwi. Homa ya ini ni ugonjwa ambao unaweza kudhuru binadamu, japo watu bado hawajaweka mkazo sana kwa kuwa hawajapatiwa taarifa za kutosha. Ugonjwa huu unaua watu wengi duniani, na njia ambazo unaweza kuambukiza ni pamoja na kudungwa sindano iliyokwisha kutumika na mtu aliyekuwa na virusi vya Hepatitis B, pia kwa njia ya kujamiana iwapo mtu mmoja na virusi vya homa ya ini. Mama mjamzito pia akiwa na virusi vya homa ya ini anaweza kumwambukiza mtoto tumboni au wakati anazaliwa. Homa ya ini hutokana na kirusi kinachoambukiza kupitia kwenye damu na majimaji mengine ya mwilini na ambacho huvamia ini na kusababisha kifo. Inakadiriwa watu wapatao 650,000 hupoteza maisha kila mwaka, wengi wao wakiwa katika nchi za kipato cha chini na kipato cha wastani. Njia za maambukizi ya homa ya ini zinafanana na zile za virusi vya ukimwi au VVU, na inaelezwa kwamba ni rahisi mara 100 zaidi kuambukizwa virusi vya homa ya ini kuliko VVU. Zipo njia za kinga na tiba za ugonjwa huu wa homa ya ini ikiwemo chanjo. Njia ya kujikinga ni pamoja na kuhakikisha hakuna kutumia sindano baada ya kutumika mara moja. Pia mtu asiwe na tabia ya kufanya ngono zembe kiholela, kwa sababu anaweza kukutana na mtu mwenye virusi na akaambukizwa. Hali kadhalika mtu apime maabara ajue kama ana virusi vya homa ya ini au la. Mataifa yote duniani yametolewa wito wa kuongeza huduma za haraka kwa ajili ya matibabu dhidi ya homa ya ini ili kufikia malengo ya afya yaliyokubaliwa duniani. Hii ni Fuata Nyayo TV. Mimi ni Yoni Renatus.